Shinyanga hoye! Makonda hoye! Mheshimiwa Mwenezi, nikuombe usimame hapa ili machifu waweze kukupa heshima hiyo. Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa, pole kwa safari ndefu ya kuhamasisha uhai wa chama katika mikoa yetu ya Tanzania. Tunasema karibu sana mkoani Shinyanga, ujisikie upo nyumbani. Sisi watemi wa mkoa wa Shinyanga tunakukaribisha kutokana na kazi yako ngumu uliopewa na chama na unavyohamasisha wananchi kuipenda nchi na Chama cha Mapinduzi. Tumeonelea tukupe cheo cha Msumbantale ili uongeze juhudi za kumsaidia Chifu Mkuu Hangaya. Hivyo basi, leo tunakuvika shuka nyeusi, ishara ya mawingu mazito ya mvua ambayo ni neema kwa watu wako.
Tumekusimika wewe ndio Msumbantale, uiongoze Tanzania vizuri. Hii ni baraka kubwa tumekuwekea, ndio ulinzi tosha. Hii ni ishara ya mawingu ya ushindi ya Tanzania. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, tunakuvika shuka nyekundu tawali ya utayari wa kulinda chama na serikali. Na Mheshimiwa Katibu Mwenezi, pia tunakukabidhi mkuki. Mkuki ni kukukumbusha kuwa ni mlinzi wa chama na serikali. Pia tunakuvika mkufu wa simbi ikiwa ni utakapokuwa umevaa kukumbusha kuwa watemi wa Shinyanga na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Shinyanga wako pamoja na wewe. Hivyo basi, kuanzia sasa wewe ni mwijigejiwa. Maana yake kwa Kiswahili unayetegemewa sana. Na pembeni yako yuko Nsumba ambaye utakuwa unamtuma akafanye kile ambacho unataka au ulichotumwa au nakusaidia. Naye ni nani? Ni bwana waziri wetu na mbunge wetu Mheshimiwa Katambi. Imeandaliwa na watemi au machifu wa mkoa wa Shinyanga na kusoma nami Chifu Kidora wa pili wa Kizuri na mwenyekiti wa mkoa wa machifu. Asanteni sana.
Tuje. Balinde Sumbe.
Nakala yake.
Amelitoa? Leteni kiti chapo tukae alafu tuonane. Mwambie lete kiti haraka.
Niombe kiti kile kilichokuwa hapa juu kije. Aje akalie Nsumbantale wa Tanzania. Kiti kile kiti anatakiwa aje akalie Nsumbantale wa nchi ya Tanzania. Kijana wa Mama Samia. Kile kiti nakiomba. Kiti. Niombe kiti kije hapa. Aweze kukalia Nsumbantale wa Tanzania. CCM oye! Sumbantale oye! Samia oye! Katambi oye! Hapo vipi? Samia katuletea maji. Metikia eh. Samia katuletea maji. Samia katuletea umeme. Samia katujengea shule.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.